Yes, uhali gani ndugu mtazamaji, mfuatiliaji wa channel yetu janja, channel ya Kajenjere TV, popote pale ulipo. I hope uko poa, una enjoy life na mambo yako yanakwenda super super, na hiyo ndiyo dua njema ambayo sote tunatakiana ili mambo yaweze kwenda barabara. Moja kwa moja twende katika meza yetu ya screenshot ama kipindi chetu cha screenshot, kipindi ambacho huwa kinajadili masuala mbalimbali ambayo yanakuwa yamehappen katika mitandao ya kijamii ama ambayo yanahusu macelebrity wetu, na mtu ambaye yupo katika screenshot yetu ni mmoja tu, naye ni mwana actually kumradhi. Na jambo ambalo lipo katika kipindi chetu cha screenshot ni moja tu, ni huu muziki mpya ambao umeibuliwa na ni kama ni muziki fulani hivi ambao umeonekana kuwa na wapenzi wengi sana kwa hivi karibuni. Kwanza, awali ya yote nataka kutumia fursa hii kumpongeza Marioo Toto Badi, ametisha. Yaani hili hakuna namna ambavyo tunaweza tukakwepa kumpa maua yake Marioo. Kiukweli hizi nyimbo unapenda papampa ni pepe pempe, hizi ni nyimbo na ni staili ambayo kiukweli kwa hapa Tanzania mtu ambaye ameianzisha na tunaona imechukua nafasi kubwa sana katika jamii ni Marioo. Baadaye tumeona Zuchu amekuja na Amanda. Baada ya kuja na Amanda tumeona watu wengi wamekuja na staili ya muziki. Tumeona Jay Melody naye amekuja na staili ya muziki. Tumeona pia mwanamuziki Harmonize Konde Boy Konde Jeshi amekuja na staili ya muziki, wimbo wa Kidedea. Huu wimbo ama hii staili mtu ambaye ameanzisha anatoka Afrika Magharibi, kwa hapa Afrika naweza nikasema, ama mtu unaweza kusema hajauanzisha, lakini mtu ambaye ameufanya ukafanya kupendwa ni Dogo Rema, amini Rema wa Nigeria. Kumradhi, sio Dogo Rema, ni Rema wa Nigeria. Huyu ndiye ambaye tumeona muziki huu ameufanya na umekuwa na mafanikio makubwa sana kwa upande wake. Baada ya hapo nimemuona Marioo kwa hapa Afrika Mashariki, ndio mwanamuziki ambaye anapiga hii style na inapendwa na inabamba na watu wanakuwa wanaipenda zaidi. Kwa hivyo niko hapa kwa ajili kwanza ya kumpa maua yake Toto Badi Marioo kuweza kuintroduce style mpya ya muziki, kuifanya, alafu ngoma zaidi ya 3 4 na zote zikapendwa. Na sio kupendwa tu, hata wanamuziki wakubwa kama wakina Harmonize nao wameiga style hiyo, wanaimba Kidedea. Lakini ukiangalia wimbo wa Amanda wa kwake Zuchu ni anapita umo umo kwenye style hiyo ambayo Toto Badi Marioo ameianzisha. Kwa hivyo niko hapa kwanza kwa ajili ya kumpongeza Marioo Toto Badi kwa kuweza kufanya kazi nzuri, na si kazi nzuri tu, kuweza kuwashawishi wanamuziki ama kufanya kitu ambacho wanamuziki wakubwa nao wakaiga. Tunamsubiri Diamond Platnumz naye aweze kuiga pamoja na wanamuziki wengine. So niko hapa kwa ajili ya kumpa maua yake Toto Badi Marioo, na of course one of the best artists tuko nao katika nchi yetu ni pamoja na Marioo. Mimi niliwahi kuzungumza na nikasema wazi, kuna kipindi Marioo alitoa kauli akasema yeye ndo mfalme wa muziki. Watu hawakumuelewa kwamba ndo mfalme wa muziki kwa sasa. Watu hawakumuelewa. Ukiangalia namba za Marioo ni kubwa sana. Ukiangalia namna ambavyo ngoma zake zinapokelewa katika jamii, zinapokelewa kwa ukubwa sana. Kwa hivyo yeye kuzungumza kwamba ndio msanii hakuna kosa wala sioni tatizo katika hilo. Kwa hivyo niko hapa kwa ajili ya kuweza kudadavua ama kuchambua hiki ambacho Marioo amekianzisha. So tunatakiwa tumpe maua yake mwanamuziki Marioo Toto Badi kwa kuweza kuanzisha kitu cha namna hii na kimekuwa kikubwa. Mpo ambao mnasubiri kunisuta na kushusha komenti zenu na kuniambia Mr. Pimbi Yesu wa kwanza. Nimesema hivi, inawezekana yeye asiwe wa kwanza, lakini mimi namuhesabu wa kwanza kwa sababu ndiye mtu ambaye amefanya, alafu hizo ngoma hizo zifanya za staili hii zikahiti na zikawa kubwa, lakini mara baada ya ngoma zake kuhiti kwenye huu mfumo ama staili mpya, ndio tumeona wakina Harmonize, wakina Zuchu na wengine wana wao wameanza kufanya hiyo staili, na baada ya kufanya ngoma hizi zimekuwa zikipendwa na zikivutia sana sana sana, na ni ngoma ambazo kiukweli uwe nyumbani utaipenda, uwe club utaipenda, popote pale utakapokuwepo Ukitoa tu mahali ya mambo ya misiba misiba ndio nyimbo ambazo unaweza kuzisikia, lakini hii style ambayo Toto Badi Marioo ameimba ni style kali sana na ni style pendwa sana. Na mimi nataka niseme tu wasanii ama na wadau mbalimbali wa muziki wanapaswa kutoa credit kwa mwanamuziki Toto Badi Marioo kwa kuweza kufanya muziki wa namna hii, kuna kufanya muziki uwe mkubwa. Hapo awali tuliwahi kumuona mtu ambaye amejichomoza afu akafanya muziki wa aina fulani ukapendwa, ni mtu kama Mr Nice ambaye alikuja na wimbo na style ya Tekeo style. Sijajua Marioo hii style ataipa style gani, na mimi ningependa Marioo ili jambo alifanya haraka sana, kwa sababu wapo watu watakuja na watajimilikisha hii style na kujifanya wao ndio wameintroduce. Kwa hiyo mimi nataka nimwambie nani Marioo Toto Badi, nataka nimwambie Marioo Toto Badi, naomba hii style ipachike jina haraka haraka. Hata ukiita papampa sisi tutaichukua, tutaipokea, tutaenda nayo. Kwa hivyo kabla watu hawajaja na kuanza kuipa majina na kuanza kujifanya wao ndo wameibua hii style, ushauri wangu mimi kwa Marioo, yeye aanze kuipa jina hii style na ianze kutembea mitaani, na yeye atakuwa ameonyesha ubunifu wa hali ya juu. Kwa hivi sasa, kwa miaka ya hivi karibuni, ukizungumza moja ya wasanii ambao wanawapa headache wasanii wakubwa wanaojiita wakubwa, kwa sababu Marioo ni msanii mkubwa, wanaojiita wakubwa, msanii ambaye anawapa headache, Marioo ni moja wa wanamuziki ambao anatoa headache sana kwa wanamuziki wengi sana, na namna ambavyo amekuwa akifanya vizuri kupitia pia kwenye hizo digital platform, namba zimekuwa ni kubwa. Sometimes unaona hata wakina Diamond, wakina Harmonize, wakina Rayvanny, wakina nao namba zao zinakuwa ni ndogo, afu Marioo namba zake zinakuwa ni kubwa. Lakini sio tu hata kwenye digital platform, hata kwenye upande wa YouTube na kwingine kokote unaweza ukaona namna ambavyo Marioo kuna sometimes anashika trending on YouTube, anakuwa namba moja, wengine wanafuata huko. Kuna ile Hakuna Matata, zile ni moja ya ngoma kubwa na zimepokelewa kwa ukubwa sana, na mpaka sasa tunavyozungumza, ukitaja moja ya ngoma kali ni pamoja na ngoma kama hiyo Hakuna Matata, na imesumbua sana karibu mwezi ama miezi miwili ikiwa trending YouTube. Sio jambo dogo, ni jambo zito sana. Kwa hiyo niko hapa kwa ajili ya kutoa pongezi kwa Toto Badi Marioo pamoja na management yake kwa kuweza kuhakikisha wanamsimamia muziki, mwanamuziki wao anafanya muziki mzuri na mkubwa na muziki ambao unaleta mapinduzi. Neno langu mimi ni moja tu kwa Marioo. Ni muda ambao tunataka kumuona sasa Marioo akianza kuvuka mipaka ya kimataifa. Tunamuona Marioo ni mwanamuziki ambaye huko kimataifa anaweza akasumbua sana. Nadhani ni mipango na mikakati, na pasi na shaka yeye huko aliko Marioo pamoja na management yake watakuwa wameketi kukaa chini kuangalia namna ambavyo wanaweza wakafanya kumpeleka Marioo kimataifa zaidi, kusikika nchi ambazo yeye hajawahi kusikika na akafika huko. Ni mimi Mr. Pimbi, mzee wa busara, mzee wa fakti. Nyuma ya kamera yuko Junior Mtumbadi ambaye ametengeneza hizi light, sound imekuwa ni safi na kila kitu unakiona mpaka kipindi kimekamilika. Anaitwa Junior Mtumbadi, mimi naitwa Mr. Pimbi, mzee wa fact, mzee wa fact. Till next time.